Kwanza kwa jina naitwa Geofrey Kajigili, diwani wa kata ya Sisimba. Naona kwenye mitandao kwamba nimevuliwa uanachama. Sasa siwezi kuongea lolote kwa sababu sijapewa barua mimi. Naona tu kwenye mitandao. Na actually mimi ni kiongozi, siwezi kufanyia kazi zote za kwenye mitandao, lazima nijiridhishe.
Kuna madai yanadai kwamba sababu ya kufukuzwa kwako ni kwa sababu ya kuingia kwenye mkutano wa Tulia na kusema kwamba kidogo kumnadi Tulia wakati bado kampeni hazijaanza. Hili nalo limekuwaje?
Ni mtazamo tu. Mimi actually nilichoongelea kwenye mkutano wa Tulia ni maendeleo. Na hakuna siri, Tulia anafanya maendeleo kwenye jiji letu la Mbeya. Kwa nilichomsifu ni msifu maendeleo anayoyafanya.
Hayo mengine vipi?
Sijapata mengine na si clip yangu iko hewani. Unaweza ukaicheki na ukaona ni kweli unasema au si kweli.
Kwa hiyo swala la kufukuzwa wanachama wewe binafsi na wenzako madiwani watatu, hili nyinyi mnalitazamaje sasa kwa upande mwingine japo hamjapewa barua?
Mpaka tutakapopata barua tutakuwa tuna maamuzi. Lakini cha msingi ni kwamba si mimi binafsi niliomba kutumikia wananchi. Kama chama nilipitia kama njia. Kwa kama unafahamu njia, unataka kwenda Mwanjelwa, njia ni hii hapa. Maybe ukiona njia hii iko ina jam kubwa, unaweza kwenda njia nyingine.
Kwa hiyo uko tayari kwa maamuzi yote ambayo kutoka ndani ya chama chako?
Kwanza naona anachelewa, kama ungewanipe barua leo ili nijue nifanye maamuzi nikiwa na barua. Lakini cha msingi zaidi, watu wengi wafuatilie clip mimi nilizokuwa nizifanya. Mara nyingi mimi nimekuwa nikipigwa vita kwa sababu nimekuwa nikihimiza maendeleo na nikisisitiza kwamba yoyote anayeleta maendeleo Mbeya mimi nitaungana naye.